Christabel Ndia ambaye ni kiongozi wa vijana. Je, mfumo huu utakuwa unasema jina utajitambulisha kwa majina kisha utueleze, je, mfumo huu wa e-procurement itakuwa ni suluhu halisi dhidi ya ufisadi au ni kioja kipya kisicho na meno? Naam, Christabel.
Asante sana Bwana Paul kwa fursa hii. Kwa majina ni Christabel Ndia, nimetoka Change Makers. So about mambo na ufisadi na hiyo ya kutumia mambo na online ya kudigitalize mambo na ufisadi, according to me, I don't think it will work right now. 'Cause pale nitaanzia ni kwamba ukiangalia wakati wa 60s na 70s mambo na waki 10% ndio ilikuanga demand mambo na corruption, but 90% ndio watu walikuwa wanafanya kazi. Lakini right now corruption iko 90%, working ni 10%. Kwa hivyo mambo na corruption saa hii, hiyo ni donda sugu ambayo I don't think tutaweza kusuluhisha. Na wakisema mambo na kuidigitalize, tukiangalia viongozi wakituletea pesa saa hii wanatuleteanga in cash. Unaona? So wakituletea in cash inamaanisha there is a circulation, kuna venye pesa inatolewa pahali alafu wanatuletea sisi kama ni wakati wa fundraising. So president akisema ikidigitaliziwa ndio itatusaidia, I don't think itatusaidia cause hata yeye mwenyewe shida iko kwake. Mtu mwenye ako, huwezi kuwa we ni mgonjwa na pia we mwenyewe utupee suluhisho, lazima uende kwa daktari. So mi solution yangu ya kwanza naweza sema mahakama ya Kenya, hapo ndo tutaanza. President hawezi tuambia kwanza tuanze na shida kesi tulizo kwanza za corruption, tuanze nazo. Unapata mtu akienda kortini amepelekwa na mambo ya charges, ako na corruption, after some time hiyo kesi inapotea. Unaona? So mambo na corruption, I think kwanza tuanze na mahakama.
Mbona unasema kwamba mfumo wa mtandao wa e-procurement hautasaidia katika kupunguza ufisadi?
Mahakama ikuwa independent. Kwa sababu digital things you can also change stuff. Una get? Juu unaweza pata siku na kuanga na hacking na vitu zinaweza chenjiwa sana. Juu si ni digits tu zitachenjiwa na tutaambiwa ukweli. Kama hii mambo, kama sasa ndo anaona ni mambo na digital itatusaidia, I don't think itatusaidia. Na ukiona inatoka kwa president inaonekana ndo ita enhance even more. 'Cause kwa mambo na digital mambo itachenjiwa. Vitu zitafanywa, yet tutambua kama e-Citizen. Si kumekuwa na mambo na e-Citizen na saga ya e-Citizen. Sio mambo ilikuwa inafanywa na mambo na digital, lakini pia imeleta shida. So for me, I don't think digital itasaidia in any way. What we should do, kwanza mambo na kusaidia mambo na corruption, tuanze na kuprosecute wale wenye wako na charges. Huwezi tuambia suluhisho na shida yenye tulikuwa nayo, wenye wamefanya hizo mambo za corruption haujadeal nao kwanza. Alisema atatoa list, hakutoa. Unaelewa? So for me naona waliopatikana na mambo yote ya corruption kwanza wapelekwe mahakamani, kesi zao zisikizwe na wahukumiwe.
Wahukumiwe.
That is the first decision. Si kutuambia to digitalize kila kitu. Hiyo ni kumaanisha ni wizi tu, lakini inafichwa. Kwa sababu wenye watu wamekuwa na hiyo mambo hakuna pale wamesaidika. Kwanza aseme wenye watu wamekutana na hiyo mambo wamepatikana in corruption cases wapelekwe mahakamani, wafungwe. Na isikuwe mambo kuegemea ni rafiki ama si rafiki, wafungwe kwanza. That is the first solution anafaa kutuletea, si kutuambia a digitalize mambo ya transactions za serikali. That is what I think.
Naam, asante sana kwa mchango huo.